Mpendwa mtazamaji na mpendwa msikilizaji wangu, ninamshukuru Mungu kwa wakati huu wa baraka kabisa ambao tunaelekea mkesha mkubwa sana wa vuka mwaka kabla ya kuvuka. Yaani sisi tunashinda kabla ya kushinda, tunafanikiwa kabla ya kufanikiwa, tunashangilia kabla hatujafika mwisho, tunashangilia ushindi wetu. Kumbuka, tunaenda kwa imani, na imani ni kuwa na uhakika wa yale mambo ambayo kimwili hayaonekani. Tunapoushangilia mwaka mpya kabla hatujaushika, tunakuwa tumeshinda kabla ya kushinda. Ninakukaribisha kwenye mkesha mkubwa sana wa Chako ni Chako. Kuna watu wana vitu vyao lakini sio vyao, yaani viko mikononi mwao lakini havikuwa vyao. Wamechukua maisha ya watu wengine, wamechukua future za watu wengine, wamechukua nyota za watu wengine. Na kuna watu ambao wana vitu vyao lakini haviko mikononi mwao. Hao ni chao, sio chao tena. Natangaza mwaka huu, mkesha huu, chako lazima kiwe chako. Na mkesha ni wiki hii tarehe 15. Watu wataanza kufika kabla hata ya siku ya mkesha kuingia kuwahi nafasi zao. Wahi mapema, usikose mkesha huu. Kila mwizi wa maisha yako lazima akamatwe. Chako lazima kiwe chako. Nitakuwepo pale kwa usiku huo. Bwana atakuwepo kutenda miujiza. Utaona mambo makubwa hujawahi kuyaona. Maisha ya watu yatarejeshwa, nyota za watu zitarejeshwa, familia za watu zitarejeshwa, na viwete watatembea, vilema watainuka, viwete watainuka, vilema watatembea, watu waliofungwa watafunguliwa. Miujiza, ishara na maajabu ya kiafya, kiroho, kiuchumi itatendeka. Mungu akupe neema. Chako lazima kiwe chako.
Unavuka na kila kitu chako. Mkesha huu mkubwa na wa kihistoria utafanyika Ijumaa ya tarehe 15 mwezi wa 12 katika uwanja wa Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam. Usipange kukosa. Watu wa dini zote mnakaribishwa.